Kirinyaga Road majorly, sio? Inaweza kuwa pia Katwekera Road. You know, there are many Ks, eh? Kapsabet Road and many more. So thank you very much for tuning in wherever you're tuning in from. Remember, you can vote. Keep voting. You still have a few more minutes to go for your song to go to the top 10. That is Triple T Tukuza Top 10. Make sure you hashtag Tukuza. It will be a great thing. But right about now, tuko na Psalmist wetu wa leo anaitwa Christine Otieno. Opak Ruoth.
Opak Yesu ahinya.
Ehe.
Idhi nade?
Adhi maber.
Erokamano.
Alinga linga.
Erokamano ahinya.
Christine, nilikuwa nafikiri hata siwezi omba maji na kijaka, si ndio?
Nashangaa.
Umeshangaa eh?
Nyingi ng'a?
Eh?
Nyingi ng'a? Ah, basi.
Anthony, Anthony.
Ah, oh.
Anthony.
Congratulations.
Yeah. Uliza ingine, uliza ingine.
Idhi nade yawa?
Adhi maber. Adhi maber kabisa.
Wow. Tin ja kanye?
Kitale.
Ija Kitale?
Yeah, the Kitale.
Wow.
Uliza ingine tena. Mimi najua Kijaka mbaya.
Nimeona umejua vizuri sana.
Ninaelewa kabisa.
Eh, hakuna ile imekushinda.
Kuna ile mention. Karibu sana and good to have you.
Nimeshukuru. Thank you.
Kwa manufaa tu ya watazamaji wetu, unaweza jitambulisha wewe ni nani? Kwa hiyo kamera inaweza kuwa ni yako pia.
Asante. Mi naitwa Christine Otieno. Natoka huko Rarieda, nimeolewa huko Rarieda. Mimi ni mama, mimi ni mwenye biashara, mimi ni msanii. Zaidi yote, Yesu ni Bwana.
Amen.
Amen.
Na asante sana kwa kuja. Tutaanza tu kwa huo wimbo ambao umeisha. That song won Nyanza Song of the Year Groove Awards 2014, if I'm not wrong.
Yes. No, 13.
2013.
Yes.
Na nakumbuka very well, yani vile uliitwa. Sadiku nakumbuka. Mulienda kwa stage mkaja. And I remember you were very overwhelmed. Ulikuwa overwhelmed sana, yani ukasema vile God amekuwa faithful kwako. Na nakumbuka very well. Sonko. Senator Sonko alikuja, sio?
Si akanipatia pesa.
Akakupatia pesa 100,000 Kenyan shillings. Na nakumbuka pia ukamwambia kwamba sijakuimbia wewe. Si ulisema hivyo? Hebu tuambie ulisemaje?
Unajua saa zingine pia Kiswahili si mdomo changu.
Kweli.
Okay, ile kitu kilikuwa nilisema nimeimba kwa Mungu ni sonko wa masonko.
Sonko.
Lakini nimekushukuru seneta wetu, but nimesema Mungu ndio wa masonko, na hii pesa itanisaidia kutengeneza wale watoto niko nao children's home ambao huwa ninasaidia, ambapo hivyo ndio nilifanya 50,000 ilienda kwa children's home, 50,000 ilienda kwa church, tulikuwa tunajenga kanisa, na sikusema kwa ubaya,
Ehe. Ehe. Sonko wa masonko. Ah, mayatima. Okay. Wow. Wow. Amazing. No, I agree. I mean, hiyo ilikuwa disclaimer nzuri sana kwamba hujamwimbia yeye.
yeah. Na sijasema ati sonko ni ngani, nilisema Mungu ndio sonko wa masonko kulingana na story yangu mahali nimetoka.
Mungu na Mungu kweli.
Yes.
Stori yako mahali umetoka, wacha tuanzie hapo. Umetoka wapi?
Mimi nimezaliwa huko Rarieda kwa familia ya watoto wa sita, lakini kwa hiyo watoto wa sita mimi ndio, I'm sorry to say that, but mimi ndio niliachwa.
Okay.
Mamanga aliniacha nikiwa 8 months.
Wow.
So nilikuwa na shosho ndio amenilea, tukakaa na yeye tukikula chumvi na ugali, ndimu na ugali. Ndio unasikianga maskini mpaka maskini na kuita maskini. Yaani kiatu ilikuwanga slippers ya zamani, natoa hiyo kamba yake alafu natafuta sole ya zamani, natoa na kisu.
Sorry.
Hata nikisema hivi nakumbuka hiyo kisu ya nyanyangu ilikuwa both sided. Natoa nayo hiyo ngozi ya juu, natengeneza hapo shimo, hapo shimo, hapo shimo, nimepata kiatu, natembea nayo.
Wow. Wow.
Nguo ilirarukanga mpaka kamba tu imebaki huku nyuma. Yaani unaona nguo yangu iko transparent
Hivyo ndio ilikuwa inaonekana.
mbaya sana. Na niko usisahau niko msichana ambaye anasakua ati mtu mkubwa. Mtu wa class 7 si mtu mdogo.
That's an adolescent.
Na ningetembea hivyo bila kujali, because hiyo ndio kiatu ningevaa.
Wow. Maisha ilikuwa ngumu.
Maisha ilikuwa ngumu, but I thank God. Mungu anatuambia Niite katika Jeremiah 33 verse 3 na nitakuonyesha hata yale hukuwa unajua Makubwa, na nimeyaona.
Makubwa zaidi. Wow.
Hata kuitwa hapa tu KTN, Tukuza Show.
Hiyo ni Jehova.
Neema ya Mungu, na nasema utukufu wote Yes.
umrudie Baba. Kwa hivyo ukiwa unaishi katika hiyo hali ya umaskini, ilikuwaje ukatoka katika hiyo hali sasa Mungu akaanza kufungua njia? What was your breaking point?
Asante. Thank you. Nikifika class 3 nilikuwa nimejua kuenda kupeleka omena. Unajua omena? Small fish.
Najua omena,
Sokoni. Kuna venye huyo omena Kisumu Girls.
Inaitwa Kisumu Girls.
Kuna venye ukishika hiyo Kisumu Girls unashika kidogo alafu unaweka inajaza kimbo, yani kuna njia
There's a way unaweza shika ndio ijaa.
Yes. Ndio ijae haraka. So nilikuwa nauzanga hiyo kutoka zamani. Yaani kutoka class 3 ndio tutafute kitu ya kukula na shosho yangu, venye mamanga alituacha na shosho. Sasa mimi ilijulikana nikiwa class 3 ikifika saa 9 mimi naenda kutafuta kitu cha kukula, nitaenda sokoni kuuza.
Wow.
Ilijulikana hata hawataniona kwa shule. Iliendanga hivyo. So venye nilifika class 8 nikapita. Lakini baba akasema hakuna kufundisha msichana.
iOS. Wow.
Mimi nikaletewa mwanaume anioe.
Ukiwa class 8.
Nilikuwa class 8, nikifanya class 8. Huyu mwanaume hata nakumbuka hakuwa hata na macho moja, alikuwa amevaa macho nne. So ukimwangalia alafu hata alikuwa, akasema tu Mungu
Christine, huyu mwanamume alikuwa miaka mingapi?
alikuwa kazee mzee mzee. Sasa ili tu nitoke shida, yani niwatondolee nini shida.
Shida.
As in nini kama sijui kusema, ikawa burden.
Umekuwa burden. Like a curse.
But God is good.
So huyu mwanamume, what happened?
Mi sikuenda na yeye, nilikataa.
Ulikataa?
La, ukumbuka hata wakati nyanyangu alinifundisha biashara, nilikuwa naendelea na biashara. Na venye tulifanya class 8 bado mimi nilikuwa naendelea na biashara ya omena. Mpaka nakumbuka vizuri nilikuwa nimeweka pesa nikanunua mabati, ile nini ya mabati ya shule. Unaona hii box ya shule? Na nikanunua mattress ni ili babangu sasa anunue tu vitu kidogo alafu niende shule. Walikataa. Sasa mimi nikatoroka
Ni kutoka home.
kutoka home. Lakini before nitoroke, nyanyangu alinipatia 10 bob. Akaniambia hii ndio itakusaidia, anzia biashara.
Wow.
Wakati niliacha huyo bwana before nitoroke, hii biashara ilikuwa ya omena. Ikaendelea vizuri, mahali kunaitwa Akala, sijui kama unajua Akala.
Nimesikia.
In game constituency. Sasa hapo ndio nilikuwa nauza, ikaendelea ikaendelea mpaka imefika mahali sasa nanunua in sacks. Watu wananunua kutoka kwangu wakiuza.
Wow, wholesale.
Wholesale. Sasa babangu alitaka nilipe school fees ndugu yangu ambaye nilimwacha shule. Sasa mimi nilikataa, nikatoroka nikakuja Nairobi na kazini wangu fulani. Mwenye nilikuja Nairobi, sikuacha hiyo biashara yangu, niliingia kwa ndugu yangu Korokocho. Bado nilikuwa naendelea na kuuza hizo vitu zangu.
Kuuza omena.
Before nianze kuuza hizo vitu zangu, nikatembelea kazini wangu, by the way, ambaye hata tujamsika amekufa juzi.
Oh, pole.
Anaitwa Anyango Nyagaga. Huyu mama nikafurahishwa venye hii kazi alikuwa anafanya ya kufanya kushona.
Okay.
Akaniambia, Ndiema, imagine unatoka ushago na unakaa ni kama mtu anatoka Nairobi. Nilibeba chakula hata kwa sikutaka kuwa burden, nikabeba unga ya kupika ugali 6, nikabeba. And by the way, nimekata stories zingine pale, niliongeza hata miaka yangu ili nipate ID ndio niweke pesa zangu kwa account. 2 years.
Ndio upate ID.
Ndio juu sasa ilikuwa mbaya. Lazima niolewe, mimi sitaki mambo ya kuolewa. Sasa nikasema nataka kutoroka.
Wow.
Nikaongeza miaka 2 nikapata ID. Sasa nikabeba 23,000 nakumbuka, that was 1993.
That was a lot of money.
Nikaweka kwa posta, hakukuwa na
Hizi ma M-Pesa.
hizi ma M-Pesa, ma bank standard bla bla hakukuwa.
Yes.
Nikaongeza miaka yangu nikaweka hapo. Kukuja Nairobi nilibeba kila kitu, hata unga ya kupika, iwe majani, chumvi, juu sikutaka kwa burden. Ikiisha babangu akishateremka roho nirudi.
Utarudi.
Sasa hii 1000 nilibeba for emergency, ndio nikatembelea yule mama.
Aha.
Nikapata anashona manguo.
Shona nguo.
Nikakuwa na roho ya kujua.
Kushona. Ehe.
Wacha nikwambie kitu, ukienda kama unajua na Mungu hata kuachilia.
Kweli.
Tukisoma Jeremiah 29:27 anasema ako na na si mabaya kwa maisha yetu.
Mpango mizuri. Yeah, kwa maisha yetu.
Sasa mimi nikampatia ile 1000 for emergency anifanyie kunifundisha 300 per month.
Ehe.
Akaniambia pesa ikisha ni hivyo. Kuna zingine huwezi sema kwa hewa, lakini Yesu ni Bwana.
Wa usiseme.
Mungu ni mwema. Sasa within 3 months nilikuwa kujua kushona. Fourth month nilikuwa nimeandikwa Mathare North Area 1.
Aha.
Nilikuwa napewa 1700 per month kushonea mtu.
Kushonea mtu.
Baba mwingine aliniandika. Hii pesa bado nilikuwa naongezea pale kwa account yangu 23,000.
Ah, kwa ile 23.
Na kuna mtu alijua niko na hiyo 23, lakini ndani ya roho yangu nilisema venye niliteseka watoto wangu hawatakuja kuteseka.
Teseka.
Nataka niwekee watoto wangu akiba ili wasiteseke.
Akiba.
'Cause kuna kuolewa, kuoa na kifo. Nishaolewa, lazima nitaolewa na lazima
Utakufa baadaye.
So nikasema Mungu kaa pande yangu. Na nyanya yangu huyo anaitwa Nyalo. Sema Nyalo.
Nyalo.
Nyaunubuya.
Nyaunobuya.
Atera.
Atera.
Nyonyango. Hiyo ni jina yake.
Nyonyango.
Aliniambia ukiweka Mungu mbele kitakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa sawa.
Na by the way, hata saa hii Ndiema kama tuko na venye tuko na hapa kitu inifanye usilete mganga, wacha nikufe juu saa Mungu hawezi. Siwezi enda kwa mganga.
Mungu tu. Hiyo ndio, that's the only thing you know.
Peke yake. Na damu ya Yesu Kristo imenizingira full stop.
Inatosha. Haya, twende ndio tuongee juu ya muziki. Kwa hivyo umefanya tailoring, ulikutana na bwana yako siku gani? Sasa huyu bwana yako sasa wa saa hii.
Huyu si tatu wangu bado. Niko naye mpaka wa huyu sasa wakati tulikutana na yeye ilikuwa harakati ya kutoka kwa ndugu yangu kwenda sokoni Kariobangi Market.
Aha. Right.
Ndio nilikuwa nashona. Sasa alikuwa ananiona, ananiongelesha. Unajua mimi sijui, sikukuwa mtu wa raha. Ananiongelesha mimi siongei.
Ulikuwa umekaa hard.
Mimi kwa by the way hata nasemanga nikianza raha sasa hii nimeharibika. Kwa sijawahi. Mimi hata wakati ule tulikuwa na nyanyangu hata disco ile hata wanasema mpaka waleo mkae kama Rita, jina yangu ya nyumbani ni Rita.
Wow.
Mbona msikae kama Rita ambaye hakutembea? Sasa akatuma anko yake aniongeleshe. Sasa anko akaniambia the same thing nilikuwa nakwambia, umezaliwa unaenda kuolewa na imebaki nini?
Imebaki baada ya kuolewa ni kifo.
Sasa wewe mbona unakataa mtoto wetu?
Si ulewe.
Unaona? Sasa akaniita mimi nikashindwa, itakuwaje? Nikaenda nyumbani nikauliza nyanya, na sasa
Kuna mwanaume hapa anakaa
kutakuwa namna gani? Akaniambia umemwona aje? Kasema mimi hata sijamuongelesha. Ni baba mwingine amekuja kuniambia tuende tukaongea na yeye. Akaniambia angalia kama ni mtu mzuri, hakuna kitu imekubakia mtoto wangu.
mkuolewa tu.
Mimi nakubless. Enda. Sasa hivyo ndio tulipatana.
Na mkoana.
Mpaka sasa na hiyo shida tumepita wewe. Yaani shida ilitaka tu niendange mpaka kifo. Kama bado nateseka tu.
Kwa hivyo bwana yako akakusaidia pia kufungua maisha. Alikuwa anafanya nini
Ulolo ya hapo kwa na eni.
wakati huo?
Alikuwa unaona hii jua kali ya Kikomba, alikuwa anajifunza kupiga sandpaper gari. Ndiema nikizaa mtoto wangu wa kwanza nilikuwa nimewachiwa na shilingi 2 sijawahi sahau. Na alikuwa anatembea kutoka huko Karia Dudu ama Korogocho, tulikuwa imeshikana Korogocho na Karia Dudu imeshikana, si kama unajua hizo slums.
Najua
Mpaka hapo mali walikuwa wanafanya panel beating.
hiyo
Mguu. Mtoto wangu wa kwanza nilizaa nikacha 2 bob.
the first day wewe baki na tubo busotu mtoto.
The first. Hakukuwa na kitu.
Wow.
Lakini Mungu ni mwema.
Mwaminifu. Sasa anafanya nini bwana yako?
Ile tu sasa okay.
Tumekimbia
Kuna venye tulipatana akaendelea na hiyo kazi yake na mimi nikaendelea na kuuza. By the way mimi nilelewa tu hivi, hata siku kati mtu anaangalianga sijui yani sijui unasikia vizuri. Mimi nilianza biashara straight away kwa sababu nilikuwa nimezoea.
immediately.
Nilikuwa naenda Korogocho mapema sana, napata mboga na hiyo omena the same siku wacha. Kuna hii kitu iko na pesa inaitwa hii tunakulanga tukiwa na mimba, hii mawe iko na pesa sana, nilikuwa naleta kwa wingi, nilikuwa naleta maragwe, mchele, so duka yangu ilikuwa tu assorted things. Mpaka mzee akaniambia sasa niende nijaribu kazi hiyo anafanya hiyo panel beating bla bla kuuza rangi. Sasa ndio nikasema niwache, sikufunga hii, nikawacha mafundi wanaendelea na kazi na nikaendelea pale. Na hiyo hiyo kazi ndio bado tuko mpaka wale.
Bado mnaifanya mpaka wa leo, lakini Mungu amewapanua sana katika hiyo biashara, sio?
Hata yeye yako hapo. Yes. Tunashukuru Mungu kwa ajili tunapata daily bread.
Asante. Christine,
Yes.
muziki ulifikiria kufanya kwanza wakati gani?
Muziki nilifikiria sikujua naweza kuimba.
But ilikuja kwa ndolo, sikufikiria kwa ndoto, sikufikiria pia. Niliota usiku nimeletewa wanaume wawili na mwanamke mmoja wanono sana, na walikuwa wanataka kunilisha damu ya binadamu na nyama ya binadamu, lakini nilikuwa nasema katika jina la Yesu Kristo shindwe, katika jina la Yesu Kristo shindwe. So katika hiyo hali ya kuita jina la Yesu Kristo nilipata nguvu ya kutoka hapa. Na venye nilitoka hapa kukimbia nikapata msituni, mpaka hata sijui naenda wapi. Kutoka kwa hii msituni nikapata maji. Sasa nasikia sauti inaniambia kanyaga hapa, kanyaga hapa, kanyaga hapa. Hiyo maji ukiangalia inaenda hivi, that means ilikuwa very deep.
Very deep, yes.
But kulikuwa na sauti, malaika wa Bwana alikuwa ananiongoza kupita.
Aha.
Kufika ng'ambo ile nikasikia sauti, inatakana utengeneze wimbo kulingana na imani yako na Yesu Kristo. Sasa mimi nikapuuza, nikastuka, hii wimbo aina nini, ndoto aina gani? Kutoka siku hiyo Ndiema, nikienda kanisa nilikuwa nafungwa Yona. Kila mahali nikienda, iwe Kijaluo, iwe New Version, iwe Kiswahili, nitafungwa Yona. For good 2 years.
Wow.
Kwa ajili nilijificha, Mungu alitaka niimbe na mimi sikutaka.
Aha.
Nao nikaita pastor nikamuuliza, mbona mimi nafungua Yona kila wakati? Akaniambia kuna mahali Mungu anakutuma na umekataa. Fikiria ni wapi ama ni kitu gani, alafu fanya. Alafu nikasema ama ni ile ndoto. Baada ya kufast 3 days ndio hiyo kitu kanikujia.
Ehe. Ehe.
Ama ni ile ndoto, naanza kuimba kweli? Let me try. Nikajaribu kuandika song.
Aha.
Niliandika song with ease.
Ilikuja tu, iliflow.
Tu song 5 siku moja.
Wa?
Mzee akikuja kutoka job na ebanji, naweza kuimba, naweza kucompose song.
Ehe.
Na nakumbuka kitu aliniambia, anza tu lakini usiniambie utakuwa unaenda unaenda unaenda.
Eh.
But hivyo ndio nilianza kuimba. Wakati hiyo nika compose hizo songs siku ya kwanza, hiyo na iliisha.
Na ukarekodi. Kwa sasa uko na mziki, umerekodi mziki ngapi, videos ngapi?
Nimerekoda, niko na 6 albums.
Yeah?
Wimbo ya si nilianza 206.
6 albums.
206.
Wow.
Mpaka sasa ni miaka ngapi? Miaka 9.
Imekuwa ni muda.
Ni muda. Sasa hii song ulikuwa nataka nikuelezee. Nilisema Mungu ni songo masongo kulingana na mahali nimetoka. Na nikanunua ka gari KUE. Ikifika Pangani inasema lazima. Sasa watu wanaanza kusema ai, ametoa pesa wapi?
Ehe.
Ama siku hizi ameingia kwa Illuminati.
Ehe.
Nikasema watajui Mungu ndio songo wa masongo.
Si Illuminati, wewe ulikuwa unategemea Mungu.
Mungu pia akona nguvu ya kubariki na akikubariki ni hivyo.
So na yake ni kubwa zaidi. KUE Pangani nga Datsun.
That son, that son. Unakumbuka ile ikifika hapo lazima mzee alikuwa ananitokeza huko nyuma.
Najua
Na ilikuwa pesa ngapi? 50,000.
ulinunua gari 50,000.
50. Na hata unakumbuka wakati wa mchuki?
Nakumbuka.
Sasa mimi nilikuwa nachelewa nachelewa, alafu mzee akaona minti alikuwa anauza akaniambia usinunue hii. Alafu tukachukua hiyo. Sasa wanasema eti Illuminati. Mimi nikaingia kwa studio kama nimekasirika.
Ukasema ni sonko ama sonko.
Nikamwambia watu ajui Mungu ndio songo wa masongo.
Bas.
Na Mungu pia anaweza kubariki mtu. Sio shetani anabariki.
Ehe.
Shetani atakunyang'anya na Mungu anakubariki milele na milele.
Kweli.
So nikaingia kama nimekasirika. I think God alikuwa anaona roho yangu.
That's true.
Na alikuwa anaona yenyewe ni yeye namtumikia na hakuna mwingine.
Amen. Tunafaa kumaliza. Kwa sasa umefanya mziki 6 albums, umeimba, ume win awards. How many awards have you won?
Okay. Ambazo hazikuangi kama kitu kwangu Ndiema kusema ukweli.
Award yako kubwa iko
Nataka tu hata nikitoa wimbo niseme Yesu anaweza na mtu asikie Christine amesema Yesu anaweza na alikuwa na shida na roho yake irudi kwa Mungu.
taji. Kweli.
Nasikia vizuri sana.
Wow.
Even though hizo ni kawaida ukinijibu. By the way hakuna sisemangi kama hujaniuliza. But wacha nikwambie. Groove Award 2013, Groove Award 2014, Mwafaka Award 2014, Mwafaka Award 2015.
Wow.
Nilikuwa nominated 2015 Groove, lakini nikasema yawa, acha niachie mwingine bado pia apate.
Hata umeshinda sana, wacha mwingine pia apate, si ndio?
Si mimi peke yangu.
Amen. Na kuna kitu ambacho unafanya. Uko na watoto wangapi, Christine?
Mimi wangu.
Wako watoto ambao wametoka katika tumbo wako.
Niko na watoto, okay, niko na watoto wengi lakini wangu ni wa 6.
Wako ni wasita, lakini una watoto wengine wengi. Hawa watoto ni wangapi?
Sahii kwa children's home tuko na 30.
30. Kwa hivyo uko na children's home.
Si yangu na support, but niko na foundation, niko na wale nawasomesha tu, mimi mwenyewe ndio nawasomesha.
Wow. Na pia unasaidia nyumbani the elderly people.
Napenda Ndiema, wacha nikwambie, unasikia hiyo story yote? Mahali Mungu amenitoa ni far.
Naipata.
Na hizi zote zinatoka kulingana na kupata kufanya kazi ya God, na sisi rudi nyuma. Shetani apende asipende. Wacha sasa niongee na wewe, niko USIU University.
Wacha mchezo.
Nilirudi baada ya hiyo kuzaa watoto wangu wa sita, nilisema sasa kwa sasa hivi ni tuko na wewe interview ilikuanga mingi hivi.
Yani
Sasa zingine tuna interviewa na English, even though I was fluent in English language, eh? But inside me was like, na sasa wakijua tu ni class 8 peke yake, cause kila mtu ako pale nasikia CCO, engineer, a doctor, and mimi nasema mimi ni msanii. Hii kitu kilikuwa kinani, alafu marafiki wangu pia ni watu ambao wako informed.
Wow.
Sasa mimi nikasema nataka kurudi shule. Nilirudi shule Ndiema. Hiyo 2013, 2014 nikafanya mtihani na nikapata.
Ulienda form 4 ukiwa na miaka ngapi?
After 21 years.
After 21 years.
Eh.
My goodness.
Na imagine saa hiyo mimi ni mwimbaji usijue.
We ni mama, una support watoto
Na mimi ni mama. Na mimi ni mtu wa biashara. By the way, mimi ongea kazi 6:15. Nikichelewa 6:30.
every day.
Every day asubuhi natoka 6.
Wow.
Na sasa nilikuwa nafunga saa 11 nikienda classes. Na ilikuwa hard biology na
Chemistry.
sisi tutaki kukumbuka, but Mungu was faithful.
Na sasa yuko USIU.
Nikapata D plus na I'm very happy of that. Because kama ningepata D minus singeenda mahali. Nikafanya bridging KIPS, Kenya Institute of Management.
Ah.
Nika bridge first semester, second semester, third semester.
Yes.
Sasa hii naongea na wewe niko USIU nafanya entrepreneurship in business management.
My God. Na iko kwa laini yako tu ya biashara.
Line yangu tu, and by the way sitaki kuandikwa.
Nipe kwanza, nipe. You are a hero.
Nataka tu nisome ili niendeshe biashara yangu na hizi vitu zangu zote.
Wow. Maarifa.
Uko na children's home, uko na biashara, wewe ni mwimbaji, Mungu naye anakufungulia njia na connect. But mimi nimeenda hata State House kwa neema ya Mungu.
What? Amen.
Kwa ajili ya hii tu uimbaji.
Tumalize. Ukikumbuka hizi vitu zote, kule umetoka, ukiwa unauza omena, ukipewa yule mzee akuwa na macho, uelewe, ukiwa class 8. Kwanza shosho bado yuko?
Akishusha alikufa tu 3 years ago.
Wow, but we celebrate her.
But hata before akufe Ndiema, nilimfanyia venye unaweza panda kufanyia mwenye unampenda.
Amekusaidia. Wow.
Yaani akikuja Nairobi last nakumbuka alikuja na ndege.
Wow.
Na akarudi na ndege. Na akikufa, kuna kitu aliniambia before akufe.
Wow.
Akikufa nihakikishe nimemtoa kutoka Kisumu na watu wachache, yeye ni Pefa, mtu wa Pefa. Kutoka church, I mean, Kisumu mpaka church mpaka nyumbani. Na that's what I did.
Wow.
Sana msafara ya magari na sanduku yake. Yani I don't regret because I did my part.
You gave her proper respect.
My best. Sanduku ile ya maana. Nilisema hata kama nabaki bure, wacha nibaki bure, nigopeshe na nyanya yangu nihakikishe ako kwa sawa.
But let me support her. Wow.
Even though hata mama alirudi nako, saa zingine anasikiza by the way. Na tuko sawa, tuna ubaya.
Oh, mko sawa sasa. Mmesameana, Mungu amenyorosha maneno.
Na kama huwezi kusameheana, Mungu hawezi kukubariki.
Kweli.
Na hata yeye pia haikuwa kupendo yake Ndiema. Nimesikia ati babangu, nyanya yangu huyo alinifuta kwa mguu na mama alikuwa ananifuta kwa mkono. Sasa mama mzazi unajua hawezi kawacha mtoto wake aumie. Ndio sababu akaniacha.
Wow.
Na sasa hata ako sawa, ako sawa.
Mambo iko sawa.
Na baba alikufa lakini yeah.
Amen. Ukiangalia, nilikuwa nasema ukiangalia kutoka kule umetoka na mahali umefika. Na najua hata wewe ni mtu wa PhD. Wewe si mtu wa degree tu, si ndio?
Sikutaka kusoma sana. Nilitaka tu kusoma kidogo ya kukua informed.
Lakini juu umeanza utaendelea na upige mpaka upige PhD.
Okay.
Upande umefika na Mungu amekuleta, una support watoto, unafanya mziki, uko unafanya yote.
But
Nataka uangalie hiyo kamera, Christine. Na kuna watu ambao wanajua kwamba they will never make it na hawatawahi kuwa kitu kwa life. Wewe ni testimony nzuri kwamba you can still make it. I want you to encourage them ukimalizia.
Sijui unapitia kitu gani. Sijui kama umewachwa kama mimi. Sijui kama maybe ulikuwa unaendelea vizuri, all of a sudden vitu zikatana, vitu vingine. But yenye najua kwa Mungu anaweza. Luke 18:27 nasema whatever is impossible for a man is possible with God.
Amen.
And kama alinifungulia njia, hata wewe atakufungulia. Usiangalie binadamu, utaenda kwa binadamu ambaye anakufa kama wewe. Enda kwa Mungu, tazama Mungu. Tena usijali mtu anasema nini kwako. Chenye najua kwa Mungu ako na mapango mazuri kwako.
Na atatimisha, akianza mwenye alianza hiyo kazi vizuri, atamaliza hiyo kazi vizuri. It doesn't matter what you are passing through, but what I know is that God is God of wonders.
Amen. Wow.
Atakubariki, atakuinua, na you are blessed.
Amen.
Usilie, you are blessed. So long as you are alive, you are blessed.
Amen.
And you are going far. You can see me. What God have done in my life. He is still God of gods, King of kings.
It's amazing. That's true. Wow.
And he is worthy. He is able. He will do it for you.
Amen.
Don't worry.
Christine, umeni-inspire by the way. Mimi sikujua hadithi yako ina uzito hivi. Thank you very much. Mungu akubariki.
Karibu sana.
Tuna look forward for many great things na Mungu atakubariki sana. Nataka tusimame tu.
I'm humbled.
After this we'll be taking a short break, then tukirudi tutakuwa tunaingia immediately kwa countdown. Kwa hivyo usiende mbali. DJ Sadic atacheza mziki wako moja hivi, tuimbe tukatike Kijaluo, si ndio? Alafu tubarikiwe.
Hakuna shida.
Amen.
Onyango bi watu bi pyo pyo vunjika mguu.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza.